Anauliza, nina uhakika moja kwa moja kwamba kuna mabadiliko yoyote? Nafikiri ni muhimu nizungumze hii kirefu kidogo. Mimi ninaamini na katika maisha yangu umekuwa ni msimamo wangu kwamba kwenye masuala haya ya siasa, ya katiba na kadhalika na kadhalika, unapata kile unachoweza kudai na kukipambania. Ukikaa kitako ukasubiri kila kitu kiwe na uhakika 100%, utasubiri mpaka kiyama. Mabadiliko huwa yanapiganiwa, yanadaiwa na yanapiganiwa. Mimi niko tayari kuyadai na ya kuyapigania. Tutapata kile ambacho tutaweza kukidai na kukipigania. Kwa hiyo mzee Haidari, mimi sisubiri niwe na uhakika huo unaoutaka, kwa sababu ukweli ni kwamba haupo. Huo uhakika wa 100% kwamba kila kitu kitaenda sawa, huo tuusubiri mbinguni. Kwenye dunia hii tudai tunachokitaka na tukipiganie. Na mimi naenda kwa sababu hiyo, kwa sababu katiba mpya na mabadiliko yoyote ambayo tutayapata, tutayapata kwa kuyadai na kwa kuyapigania. Kwa hiyo ni hicho tu, naenda kuyadai na kuhakikisha kwamba tunayapigania. Tutafanikiwa kiasi gani itategemea tunadai kiasi gani, tunapambana kiasi gani. Anasema niko tayari kupambana na hayo mauchafu yanayokuja. Swali sio la kwangu peke yangu mzee Haidari. Hii nchi haitabebwa na mtu mmoja. Hili ni swala linalohusu kila mmoja wetu pamoja na wewe. Hii habari kwamba watu fulani tu ndio wahangaike, sisi tuwe watazamaji, hiyo haitatupatia katiba mpya, haitatupatia mabadiliko. Kila mmoja wetu aweke kamchango kake mezani. Wa kusimama majukwaani wasimame majukwaani, wa kuwatafutia maji na chakula ili wale wapate nguvu za kusimama majukwaani nao wafanye hivyo. Ni jukumu letu wote tunaotaka mabadiliko. Na kama kuna future atrocities, lazima wote tunaotaka mabadiliko tujiandae kukabiliana nazo. Hili sio swala la Tundu Lissu peke yake. Kaka Mwaipaya, na waombeni tujiandae. Kazi iliyoko mbele yetu ni kubwa sana, ni kubwa mno. Inatuhitaji tujitolee kwa namna ambayo hatujawahi kujitolea before. Kazi kubwa sana. Kwa hiyo tujiandae nayo, tujiandae nayo, tujiandae nayo kiakili, kimawazo, kifikra, tujiandae nayo kirasilimali, tujiandae nayo kwa kila namna. Hiyo kazi ya hiyo ajenda ya mabadiliko Sana. Hilo tu nilitaka niliongezea. Nawashukuru.
Investing.